Ni Jumatano tulivu kabisa, muda huu ukiwa umetulia nyumbani, lakini ni 2023 Wednesday Night ikija kwa namna ya tofauti kabisa. Miaka 10 ya Azam Media damdam, sisi na wewe tumekuwa pamoja na tutaendelea kuwa pamoja, ukiendelea kuburudika katika nyanja mbalimbali za habari, michezo, burudani na vyote vile ambavyo vinakufanya akili yako iweze kupumzika. Na ndio maana kusema kwamba sisi na wewe ni damdam 2023 ndani ya Wednesday Night, nimeanza na upande ambao tunasema kwamba tuna uheshimu mno, upande wa mama zetu, upande wa dada zetu. Na leo hii nipo na mmoja kati ya makocha wanawake wenye kuheshimika hapa nchini Tanzania, ambaye alicheza mpira wake wakati huo kukiwa kuna giza, lakini bado anakumbukwa kwa kile alikifanya. Ninaye Coach Edna Lema hapa ndani ya studio, wenyewe wanamuita Jose Mourinho. Tuna mengi sana ya kuongea naye, lakini kikubwa zaidi ni kitu kinachoitwa sport diplomatic, yani mahusiano ya kidiplomasia katika michezo, ambapo makocha kadhaa wa Tanzania walikuwa nchini Marekani kwa ajili ya kuongeza ujuzi katika masuala mbalimbali ya ufundishaji. Edna, karibu sana.
Asante sana. Mambo vipi?
Poa, kwema kabisa.
Kwema.
Unajua mimi huwa nafurahi sana, sio tu tukiwa hapa, lakini hata tukiwa nje huwa nakumbuka kamsemo kako kamoja bwanangu, cross inapigwa alafu au mkono unaendaje? Hebu nipole mkono kwanza, unaona unagonga vipi?
Niambie.
Safi kabisa, karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Mungu ni mwema, nashukuru.
Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza kwa sababu Tanzania sasa hivi kuna makocha wengi ambao kwa jitihada ambazo zimefanywa na mkurugenzi au tuseme ni Bwana Oscar Mirambo ambaye yeye ndio mkurugenzi wa ufundi, technical director wa TFF. Kumekuwa kunafanyika kozi nyingi na makocha wamekuwa wakiongezeka, lakini katika idadi ya makocha wote wewe na wenzako mmefanikiwa kupata nafasi ya kwenda nchini Marekani kwa ajili ya ziara ya mafunzo ya mabadilishano ya kimichezo katika sport diplomatic. Kwanza hilo ni kupe hongera sana.
Asante sana.
Kwanza ulijisikiaje kuwa mmoja wa watu ambao wanatafutwa kwenda Marekani kwa ajili ya hii shughuli?
Kwanza nilijisikia furaha kwa sababu ni sehemu ambayo unaenda kupata uzoefu. Unajua niliwahi kupata nafasi kama hiyo kwenda Ujerumani kama miaka 5 imepita.
Ndio.
Kwa hiyo nimepata tena nafasi hii kwenda Marekani. Kwangu mimi wakati nimepata simu ya kwanza kwamba kuna baadhi ya makocha ambao wanatakiwa waende na Marekani kwenda kujifunza hiyo kozi, nilijisikia faraja kwa sababu kwanza ilikuja kipindi kizuri, kipindi ambacho tunaelekea mwishoni mwa mwaka na tukaambiwa kwamba safari itakuwa Januari. Kwa hiyo ikawa ni kitu kizuri kwangu kufikiria kwamba naenda kula sikukuu nikiwa na uhakika kwamba mwanzoni mwa Januari nitakuwa niko nje ya Dar es Salaam au nje ya Tanzania, kwa maana niko Amerika. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa kwangu. Kwa hiyo baada ya kufanya prosesi zote kujua kwamba nitaenda kwenye hiyo safari, kwa hiyo sikukuu yangu ilikuwa vizuri, nikiamini kwamba Januari pia nitaianza vizuri. Na kitu kizuri kuanza mwaka ukiwa umefanya jambo kubwa kama hilo, nafikiri inakuwa ni mwanga mzuri kwenye kuanza mwaka kujua ni vipi utaumaliza.
Wanasema maandalizi au ile procedure ya kupata visa Marekani, huwe na mwaliko na nini, huwa ni ngumu sana kwa kawaida. Na Marekani, Canada ni nchi ambazo zinazungumziwa sana kuwa na ugumu wa kuweza kuingia, hata Uingereza kwa sasa hivi ilivyo. Wewe ulipata mawasiliano gani? Yaani ilikuwa vipi na ukaambiwa kwamba bwana, tarehe fulani unahitajika kwenda katika kufanyiwa utafiti? Na nadhani wakati unatafutwa ukuwepo Tanzania, sio? Ukuwa India?
Na nafikiri nilikuwa niko India kama sikosei.
Yeah.
No, nilipata taarifa ya kwamba inaweza ikawa kuna hiyo kozi kabla sijaondoka.
Ndio.
Kwa wakati niko kule nikawa nimeanza zile process za kwanza kutuma passport, kufanya process nyingine na kuja kuambiwa tarehe ya kwenda kutafuta visa. Ni tarehe ambayo watu wengi hatuipendi kwa sababu unajua usipokuwa smart kwenye kuomba visa inaweza kukupoteza malengo yako. Lakini ilikuwa ni siku ngumu kwetu sisi kwa sababu tulikuwa na makocha wengine pengine labda sio wazoefu katika safari na kwenda kuomba visa sehemu kama Marekani, mimi nafikiri haina uzoefu kusema kwamba utaenda tu na utaipata kirahisi. Kwa hiyo haikuwa siku Ambao tuliipenda sana kwa sababu tuliamini itakuwa ngumu, lakini tulitulia na tulivyoenda kwenye interview, nafikiri ukiwa smart, ukiwa unaweza kujieleza, kila kitu kinaweza kuwa rahisi. Nafikiri wakati mwingine ukiendekeza sana uoga unaweza kukupoteza kwenye malengo yako. Kwa hiyo tulienda kwa kujiamini na tunashukuru Mungu tukapata kile ambacho tunahitaji.
Safi sana. Kupata visa ni jambo nyingine, safari nayo ni sehemu nyingine. Kwa sababu tunajua kwamba Marekani ni nchi ya dream ya wengi sana, japo kugusa tu pale Marekani inakuwa ni issue.
Yeah, ni kweli.
Na nyinyi Marekani safari mlifikia wapi? Mlianzia wapi training yenu?
Training yetu ilianzia Philadelphia. Na bahati nzuri ambayo tuliipata pale baada ya kufika, tumefanya mafunzo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu tukawa tumepata nafasi ya kushiriki kongamano la makocha kutoka nchi mbalimbali ambao wametoka labda Uingereza, Italy, Afrika pia huko Nigeria tuliwaona. Ilikuwa ni kitu kizuri kwetu kwa sababu bahati kama ile haiwezi kutokea tu mara kwa mara, kwa sababu unashare vitu vingi. Unaona kuna makocha ambao wanafundisha timu za watoto wa kiume, watoto wa kike, na ukiangalia makocha ambao tumeenda kule ni coaches ambao tunadili na watoto wa kiume pamoja na wanawake. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa nzuri kwetu sisi kwa sababu football ina matamshi machache mno, lakini ina upana wake. Kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza kwa sababu hatuzungumzii tu kwa sababu ya vitu vyetu tulivyokuwa navyo. Yani football is not about certificate, kwa sababu unaweza ukawa na cheti lakini ukawa bado kuna vitu vingi unahitaji kujifunza. Kwa hiyo tulienda pale, tumejifunza uzoefu, tumejifunza namna ya kudili na watoto, hususan sisi ambao tunadili na watoto wa kike, namna ya kufikisha ujumbe, namna ya kuishi na wale watoto, vipi unaweka ukaribu nao ili kutimiza ndoto zao, kwa sababu mtoto wa kike ni mtoto ambaye mara zote anapenda unamkea vizuri, uwe karibu naye, ujue changamoto zake, ujue namna ya kutatua, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi wa Tanzania, watoto wa kiume, wa kike ni wachezaji ambao wanatoka kwenye mazingira magumu. Mimi huku na kauli huwa napenda kuzungumza kwamba katika wachezaji wa mpira wa Kitanzania hakuna mtu aliyetoka kwenye familia ya kitajiri. Kwa hiyo wengi wametoka kwenye mazingira ya mtaani, mazingira magumu ambayo pengine wanategemewa ili waendeshe familia zao, labda wazazi wao, wadogo zao, kaka zao hivyo. Kwa hiyo namna ya kudili na wale watoto tumejifunza kule, kwa sababu kuna vitu vingi tulikuwa hatuvijui. Unajua kuna namna vile ambavyo unaweza ukafikisha ujumbe na mtoto akakuelewa vizuri, unafundisha age ipi, vipi unatakiwa kufundisha hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tulishare vitu vingi na wale makocha, tumejifunza namna ya kufundisha watoto na kupata uzoefu.
Katika hii wanasema kwamba kulikuwa kuna wenzetu wanapenda sana hiyo, wanasema gender equality. Mmetokea kwamba kweli wale ambao mlicheza mpira kwa nafasi yenu, mpira wa wanawake, mlipata nafasi pia ya kwenda hupo. Nafasi hii kwa wale ambao mlicheza mpira wa zamani, na tunaona mpira wa sasa hivi wa wanawake jinsi ulivyo na changamoto zake ambazo tutazungumza pia baadaye katika awamu ya pili wakati tunaendelea na kipindi. Utofauti gani umeuona ambao wenzetu wanao hasa katika soka la wanawake na maandalizi yake?
Kikubwa ambacho tumekiona kule ni kwamba kule wanafundisha mpira, yani tangu wakiwa wadogo wanafundisha malezi, namna ya kucheza mpira wenyewe, zile basic, yani wakiwa wana umri mdogo. Unajua tofauti na huku Tanzania tuna vipaji vingi ambavyo hatupati muda mrefu wa kuwafundisha. Kwa hiyo tunakutana na changamoto ambazo unatakiwa utengeneze timu at the same time uende ukashindane. Kwa hiyo kule wanaanza wakiwa wadogo, huku ukiangalia mazingira hayaturuhusu sana kuanza huku wakiwa wadogo, tofauti na wenzetu. Unajua kule wengine wanacheza mpira huku wanasoma. Kwa hiyo huku Tanzania mazingira yalivyo ni ngumu mtoto ambaye anasoma akakupa kile ambacho wewe unafikiria anaweza kukifanya, kwa sababu ya mazingira ya Kitanzania yalivyo. Ukiangalia labda changamoto za usafiri, saa ngapi ataenda shuleni, atatoka saa ngapi kuja kufanya mazoezi. Kwa hiyo unaona kule namna ambavyo nimevutiwa na kitu kimoja kule. Tumeona watoto wadogo sana wa kike ambao wanafundishwa mpira. Unajua ni una enjoy kuwaona wale watoto. Unaona mtoto mdogo sana anaweza kupiga mpira, anaweza kupiga shuti, anajifunza vitu vingi, anaweza kupiga chenga. Sasa unakaa unatamani, unaona Yaani kama kitu kingetokea Tanzania tungetengeneza wachezaji wengi sana. Halafu pia nimeona namna ambavyo wanafundisha. Tumeona mazoezini labda kuna wachezaji wa kiume na wa kike wanachanganywa katika kufanya training. Kwa hiyo wamewafanya wale watoto wa kike wasijihisi wao ni wapweke katika kundi la wanaume. Kwa hiyo na wao wanapata kile kitu ambacho wao watoto wa kiume wanakipata na wanatreat sawa kabisa kwamba huyu ni mtoto wa kike na wa kiume, yani ile tofauti huioni kule kiwanjani. Hata mtoto wa kike mwenyewe anajifili kwamba mimi nashindana na watu ambao tuko level moja bila kujali jinsia. Kwa hiyo wamewaweka karibu wale watoto wa kike kuondoa ile kwamba sisi ni wa kike tuwe wanyonge, tunashindwa kufanya hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunaenjoy kuona namna ambavyo wanawafundisha, kitu ambacho kwetu Tanzania bado ni kigeni ambacho si rahisi kukizoea, kwa sababu unapomweka mtoto wa kike katikati ya wanaume tayari anajifili ni mtoto wa kike, anaona aibu, kuna vitu anavyo hawezi kuvionyesha kwa sababu anajifili kwenye kundi la watu ambao anashindana nao wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo nimeona kule watoto wa kike wanashindana sana watoto wa kiume katika training zao bila kujali huyo ana jinsia gani. Nafikiri ile ni kitu ambacho wao wamekitengeneza kumfanya mtoto wa kike naye kutimiza ndoto zake kupitia kipaji chake.
Maana na hamu uendelee kuongea kwa sababu naona ni kitu ambacho nakiangalia hapa. Na muda ambao nyewe mmecheza, nasema kwamba tumepita muda ule ambao wakina Chabu, Mwapewa, wewe, wakina Sophie, au tuzungumzie labda muda ule ambao wale waliondoka kabisa hapa Tanzania, wakina Sharifa na wengine wakina Switi ambao wako huko nje ya Tanzania.
Kina Masha,
Kulikuwa watu hawaelewi mwanamke anaenda kucheza vipi mpira, na labda akienda wale ambao pia wengi wao walikuwa wakifanikiwa kucheza mpira ili kuonekana kwamba wako sawa, hata mavazi, mwenendo, yani ule utemi ulikuwa unabadilika. Miaka katikati hapa nimeona ligi yetu imeanza kubadilika. Wapo wanaosuka nywele, wapo wanaojiremba, yani kuwa kama mwanamke kama kawaida. Kule wanafanya nini katika hilo? Kwa sababu nikimwangalia kama wakina Alex Morgan, wakina nani, ukiangalia wameingia, unaweza ukasema huyu anacheza mpira, unaweza ukasema huyu ni misi gani ameingia hapa. Wanafanya nini kuwaweka kwamba pamoja na haya wewe unatakiwa una muonekano ambao unakuonyesha nafasi yako kama mwanamke?
mimi nafikiri kwamba labda kwanza ni malezi. Unajua wakati tunautambulisha mpira wa wanawake Tanzania ulichukuliwa kama vile ni mchezo ambao unapaswa kucheza na wanaume peke yao. Kwa namna ya muonekano, mavazi ikaingia akilini mwa watu na wachezaji wenyewe kwamba ili mimi nionekane mchezaji mpira napaswa kuvaa kama mtoto wa kiume. Haijalishi una maumbile ya aina gani, kwa sababu kuna mtu anaweza akawa ni mwanamke lakini namna by appearance unamuona kama vile ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo kwa sababu iliingia hivyo, tuliutambulisha hivyo, kwa hiyo watu wakawa wanaishi kwenye mazingira hayo. Lakini this time unaona watu wanaendelea kubadilika. Kwa mfano, mimi nimecheza mpira na kuna wakati ukiwa mchezaji mpira utahitaji kuwa na familia, unakuwa kwa sababu unahitaji kubadilika, baki kwenye uhalisia wako, uonyeshe kipaji chako. Mimi nimecheza mpira muda mrefu, nimekuwa kwenye mpira zaidi ya miaka 23 sasa hivi, lakini bado muonekano wangu ni kama mwanamke na haihusiani na kipaji nilichokuwa nacho, kwa sababu nimecheza mpira sasa hivi niko kama mwalimu na bado naweza kutoka mbele za watu nikawa na muonekano mzuri pamoja na kwamba naweza kucheza. Kwa hiyo namna ambavyo tuliutambulisha, lakini nashukuru Mungu sasa hivi tumekuwa tukiwaelimisha vijana kuona kwamba wabaki kwenye uhalisia wao, waache kipaji chao kizungumze, kwa sababu mavazi hayamfanyi mtu kuwa mchezaji bora, na ukiwa muonekano wa kike haikufanyi wewe kushuka kiwango chako. Kwa hiyo wabaki kwenye uhalisia, wavae kama watoto wake, kwa sababu mwisho wa siku watahitaji kuwa na familia, kuna watu wako nyuma wanawatizama. Hakuna mtu ambaye anaweza ukawa role model wake afu wewe mwenyewe ni msela, unavuta bangi, muonekano wako ni ovyo. Kwa hiyo hakuna, huwezi kupata watu ambao wanajifunza kupitia kwako. Kwa namna muonekano wako ukiwa unacheza vizuri utawavutia watu wengi. Kuna watu wengi wanakuja uwanjani kuja kuangalia mechi. Kuna watu wazazi ambao wako wana wachezaji ambao wana vipaji, wanatamani kuwaona watoto wa kike wanacheza, kutimiza ndoto zao. Wakiwa wanatizama kama ni watu wauni au ni watu wa ovyo, mzazi hawezi kumwachia mtoto wake. Kwa hiyo wao kama vioo, kama ambavyo inawezekana hata sisi hatujitoshelezi kuonekana kwamba kuna watu wanajifunza, lakini tunajitahidi kwamba unapomzungumzia Edna unamuona kwamba anavutia kama mtoto wa kike pamoja na kwamba yupo kwenye football. Kwa hiyo Nafikiri tuache vipaji vizungumze na watu waondoke kwenye ile dhana ya kusema kwamba ili mimi nionekane mchezaji mpira lazima nivae mavazi ya kiume, labda ninyoe nywele kama mtu wa kiume, nivute bangi, nifanye vitu vya ovyo, niwe mlevi. No, football ni ajira, ni ajira kwa sababu tunaishi kwa kupitia mpira huo huo. Kuna wachezaji ambao familia zao zinawategemea kupitia football. Kwa hiyo ni vipi utasema mzazi atajidai na mtoto wake? Ni vipi anaona muonekano wa mtoto wake mbele ya watu, kwamba ikitokea kuna sehemu mwanao amekatiza, uko na marafiki zako, majirani, familia, anasema yes, yule ni mtoto wangu anacheza mpira na tunaishi kupitia huo mpira ambao anaocheza. Lakini ukiangalia wenzetu wameiondoa hiyo kwa sababu wameanzia huku chini. Mtoto wa kike anakuwa na yale malezi, kufundishwa kucheza mpira, kuishi kama mtoto wa kike, kwa hiyo wamekuwa hivyo. Sisi tumechelewa kwa sababu tuliutambulisha mpira tukiwa tumechelewa. Kwa hiyo nadhani kuna namna ambavyo inahitaji kutumika kuona tunapunguza hiyo ya watoto wa kike wanaocheza mpira kuonekana kama watoto wa kiume, kuhakikisha kwamba tunapata watu smart ambao wanaweza kufanya kazi yao vizuri.
Okay, najua Philadelphia mpaka sasa hivi ndio kinaanza kupungua pungua, baridi lake sio la mchezo. Mazingira wanayatengenezaje kufanya mazoezi indoor na kufanya mazoezi outdoor wakati wa winter na ambao kama nyinyi ambao mmekwenda huko mlikuwa mnafanya mazoezi zaidi ndani au kulikuwa kuna mazingira ya kwenda pia katika eneo ambalo wanafanya lakini kwamba barafu ikiwa inaondolewa uwanjani?
Bahati nzuri tumeenda tumekuta kwanza barafu hakuna, lakini kuna baridi kali sana, lakini tumefanya mazoezi ndani, hatukuweza kwenda kufanya mazoezi nje, lakini namna ambavyo tulikuwa tunafanya mazoezi ndani ni hali ya hewa unaona ya kawaida. Issue ni wakati wa kutoka nje ndio kulikuwa kuna tatizo kidogo, lakini kwa sababu ni sehemu ambayo unaenda kupata elimu, hupaswi sana kuvifikiria hivyo vitu vya hali ya hewa, kwa sababu pia hata hapa Tanzania tunaishi kuna joto, pia kuna watu ambao hawalipendi hilo joto, lakini ukiwa unatafuta elimu na kitu ambacho unahisi kitakusaidia, hupaswi kuviweka hivyo vitu kichwani, unapaswa upambane kuhakikisha kwamba unatimiza malengo yako. Kwa hiyo tulikabiliana na ile hali, hatimaye tumemaliza na tumerudi. Nafikiri tumejifunza vitu vingi, tumepata kitu tofauti na ambavyo tulikuwa tunajifikiria sisi. Ndio maana mwanzoni nikasema ukocha au ubora sio hauko kwenye cheti peke yake. Cheti ni issue nyingine, lakini ubora wako wewe katika kufanya kazi ndio unakutambulisha kwamba wewe ni mtu wa aina gani.
Najua kwamba tuna safari bado na bado tuko katika kipindi, lakini Philadelphia sio sehemu pekee mliofika. Utofauti wa Philadelphia na Miami, mafunzo yalikuwa na utofauti wowote au kulikuwa kuna vitu ambavyo vinashabihiana?
Vilikuwa vinashabihiana kwa sababu issue ilikuwa ni kuhama tu mji kutoka Philadelphia kwenda Miami, lakini ni kama naweza kusema vitu vinashabihiana, vile ambavyo tunajifunza kule ndivyo ambavyo tunakujifunza Miami. Tofauti ilikuwa pale ni hali ya hewa tu, kwamba kule kulikuwa kuna baridi, kule Miami kulikuwa kuna hali ya hewa ambayo labda kama huku Tanzania. Kwa hiyo tulijifunza ni vile vile ambavyo tunajifunza kule Philadelphia, ni katika kuongeza tu na kutanua namna ya kufundisha kile ambacho mnakifuata kule. Kwa hiyo ulikuwa ni wigo mpana kuona tunakumbushana yale ambayo tulikuwa tunafundishana kule, kuona ni jinsi gani tunapata uelewa, kwa sababu unajua kudili na watoto wadogo na watoto wa kike sio jambo dogo. Watu wanaweza kuchukulia ni rahisi, lakini kuna namna ambavyo tumejifunza kule, namna ya kufikisha ujumbe kwa watoto, kuhakikisha kwamba wanakuza vipaji vyao, wanajiamini wao kama wao, kuona kwamba naweza kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo tunapofundisha huku tunaona kuna utofauti, kwa sababu sisi tuna base sana katika kupeleka ujumbe kwa nguvu kwa wale watoto. Kwa hiyo wametufundisha namna ya kudili na watoto, namna ya kufikisha ujumbe. Unajua mtoto wa kike na mtoto wa kiume mdogo ni mtoto ambaye wewe unapaswa kuwa mzazi. Kwa hiyo unapaswa kuplay part mbili kama mzazi na kama coach. Kwa hiyo tumeona namna ambavyo wanawahandle wale watoto, namna wanavyopeleka mafunzo, ndio maana tunaona wanakuwa vizuri, wanakuwa na vipaji, nidhamu, malezi yanakuwa mazuri. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo nafikiri kwangu mimi ilikuwa ni faida kubwa sana kwenye hiyo safari, na natamani kuendelea kupata nafasi nyingine kwa sababu tunahitaji kutanua uwezo wetu. Hatuwezi kubaki tu hapa pa kusema kwamba ni kocha mzuri na ni kocha ambaye ana leseni hii kaishia hapo. Tunahitaji kutanuka zaidi kiakili na kiuwezo, kujifunza kwa watu ambao wameendelea, kuhakikisha kwamba tunaboresha viwango vyetu na viwango vya wachezaji wetu pia.
Huyu anaitwa Edna Lema, Jose Mourinho wa Tanzania. Ingawa watu wangetamani jina hilo wapewe wenyewe makocha wa kiume, lakini yeye amekuwa na ubora mkubwa sana. Kuna mengi ambayo tutamalizia baada ya mapumziko kuhusiana na Fursa ambazo zinatoa na ubalozi wa Marekani katika kujiendeleza zilizopo katika ubalozi wa Marekani, lakini Edna yeye yuko wapi? Nini matatizo ya makocha wa kike katika nafasi zao za kufundisha timu za wanawake hapa nchini? Tupate mapumziko kidogo, tunarejea. Naam, tumerejea ndani ya Wednesday Night Live. Sisi na wewe ni damdam. Azam TV ndani ya miaka 10 na wewe ni damdam kabisa. Kwa wale watu wa zamani, macheki bobo walikuwa wanavaa makripa kama Binzubeli, wanaelewa mimi na wewe dole tupu damdam maana yake nini. Lakini kwa ziada tuendelee kuwepo hapa kwa sababu nimemgusia Binzubeli. Sports sehemu ya wiki hii itakuwa na balaa zito sana. Amekusanya mtu ambaye amepotea muda mrefu na amerudi. Ni nani huyo? Ni kwako wewe kuweza kuangalia Sports AM mwishoni mwa wiki hii. Lakini nirudi kwako Edna. Fursa wanasema zinazotoka katika balozi hizi. Nakumbuka wakati Bernard Camillus Membe akiwa waziri wa mambo ya nchi za nje alifanya kitu kinaitwa Sport Diplomatic, timu ambazo zilikuwa zinaenda katika michuano ya Jumuiya ya Madola. Watu wa ngumi walipelekwa Cuba, kuna mchanganyiko wa riadha na michezo mingine ya ndani kama table tennis walipelekwa China, wariadha wengine wakapelekwa Ethiopia kwa kutumia balozi na michezo ambayo wenzetu wana ubora kuliko sisi. Lakini ubalozi wa Marekani umekuwa ukitoa fursa hizi. Kuna nafasi ambazo zinakuwepo katika basketball, kuna nafasi ambazo zimekuwa zikionekana katika mambo ya mziki na vitu kama hivyo. La mpira wa miguu ilikuwa ni geni kwa watu, na ingawa kwamba Marekani wamepiga hatua kubwa sana katika franchise yao ya ligi yao ya soka ya nchini Marekani, MLS. Fursa hii ambayo umeiona na ambacho wamekifanya ubalozi wa Marekani, unadhani kinajenga nini na nini ambacho kinapaswa kuigwa katika zile procedure nzima ambazo umeziona kutoka hapa kufika kule na kurejea pamoja na kujifunza?
Kwa sababu ukiangalia kwenye mpira wa wanawake na Marekani ni nchi ambayo imefanikiwa. Kwa hiyo hata sisi ambao tulikuwa tunatafuta tumepata hiyo nafasi, watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba Marekani wametoa nafasi kwa ajili ya makocha wa mpira wa miguu. Pengine walitarajia labda makocha labda kwa ajili ya basketi, pengine labda wangeona ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Lakini tunapaswa kuwaambia watazamaji kwamba kwenye mpira wa wanawake Marekani ni nchi ambayo imefanikiwa sana. Kwa hiyo kuipata ile nafasi pengine mtu angeweza kuona ni kitu cha ajabu, lakini sio ni kitu cha sawa sawa. Lakini vitu kama hivi haviwezi kutokea kama ajali. Mahusiano mazuri na watu nafikiri ndio huwa analeta yote haya. Na hiki ambacho Marekani wamekifanya ni mwanzo kuona kwamba kumbe hata kwenye football wanaweza kusaidia, na ujumbe mzuri utatoka kwetu sisi. Namna ambavyo wanaweza kutoa fursa nyingine ni kuona kile ambacho wameenda kutupa kule kwao, tumekuja kukifanyia kazi. Isiwe tu tumeenda kama safari tu kufurahia kwamba tumeenda Marekani, lakini hatuwezi kuwafanyia kazi yale mafunzo. Kwa hiyo tunapaswa sasa kudeliver kile ambacho tumekipata kule, kuona kwamba hawa watu walitumia gharama zao, walitumia fursa hii wakatupa sisi kwenda kujifunza kwa ajili ya soka, ni kipi ambacho tumekuja kuwaletea watu wengine. Kwa hiyo tunapaswa kufanya kazi kuwaheshimisha kwenye kile ambacho wamekifanya. Nafikiri ni na wakati wetu sasa sisi kama vijana tunajiita vijana, makocha vijana ambao kwa sasa hivi tupo, tumepata hiyo nafasi baadhi. Kwa hiyo turudi tufanye kazi kiwanjani, na wakati mwingine tunaweza tukafanya program zetu ambazo tunaweza tukawalika na wao au tukawaonyesha kwamba kile ambacho tumekipata kule tumekuja kukifanya hapa Tanzania. Nafikiri ukishapata nafasi kama hiyo na kuwa mwanzo, wewe ndio utatoa nafasi kwa watu wengine kwamba tuliwahi kufanya kitu fulani ikaleta matunda haya. Kwa hiyo na wao watajisikia pride ukaona kwamba tumeweza kupeleka hawa vijana baadhi ya coaches 1 2 3. Leo hata wakisikia kwamba Edna amepata kazi sehemu fulani, wanaweza kusema kwamba walikuwa sehemu ya kumjenga Edna kwenda kufanya kazi sehemu fulani. Kwa hiyo sisi kama makocha tufanye kazi na tuwaonyeshe kwamba kwa nini tulipata ile nafasi, kwa sababu Tanzania na watu wengi na makocha wengi, kwa nini tulipata ile nafasi sisi. Kwa hiyo nafikiri ni mahusiano mazuri ambayo tumeanza kuyajenga, pengine sisi watu wa michezo na au balozi wa Marekani kuona kwamba wanaweza kutoa msaada mwingine zaidi mkubwa zaidi ya huo ambao wameutoa sasa hivi.
Katika jambo ambalo nimejifunza au kuweza kuangalia, lakini upande wa pili wa basketball, training ambazo zimekuwa zikifanywa sana na wenzetu wa nje hususan kwa watoto zinawataka makocha na mawakala au mameneja kufahamu mtoto anaishi wapi, anakula nini, Anasoma wapi, yani program ya mtoto ili kuweza kuelewa. Edna, ukija hapa Tanzania kuna academy tunaziita, tunaweka kwa mabano academy nyingi sana, makocha wapo wengi sana. Mara nyingine mimi kwa macho yangu nishashuhudia mtoto ana njaa kabisa, lakini anaenda anapewa mazoezi ambayo yanakata mzigo ulioko tumboni kupita kawaida, kwa maana ya kwamba kocha hajui hata yule mtoto kala nini. Kwa uzoefu mliopata, mtawasaidia vipi kuelewa au kufahamu kwamba kocha anatakiwa awe mzazi kama mzazi anavyomjua mwanae katika kula, kulala na kila kitu, ili kuweza kutengeneza program nzima nzuri ya mazoezi?
Ndio maana nilisema mwanzo hapa kwamba ukiwa kocha ambaye unafundisha watoto, kitu cha kwanza kabisa inabidi uwe mzazi na uwe mwalimu kwa ajili ya kumsaidia huyo mtoto. Nimekuambia kwamba mazingira ya wachezaji wa Kitanzania mengi tunayajua ni mazingira ya duni. Kwa hiyo tunaishi maisha ya mtaani ambayo unapoanzisha labda unapotaka kufanya programu yako, pengine labda wewe ni mgeni kwenye timu, wewe ni kama kocha sasa, labda umeajiriwa sehemu, kwanza lazima ujue namna, ujue background za wachezaji wako kabla hujaanza hizo programu zako, labda pengine kwenye academy, kujua mchezaji mmoja mmoja anatokea wapi, anaishi na nani, mazingira yake yakoje, elimu yake, kujua namna ya kumsaidia, kwa sababu kuna mtu anakuja pale automatically ana kipaji, pengine ana elimu nzuri au ana kipaji cha kucheza mpira. Na kuna mchezaji mwingine anaweza akawa anatoka kwenye familia ambayo anajiweza, wewe ukawa hujui. Unaweza ukawa unapanga programu zako yeye afanye vizuri kwa sababu anaamini nyuma huku kuna familia yangu ambayo labda pengine ni matajiri, nafanya chochote ninavyotaka kwa sababu baba atakuja kunifuata na gari, nikifanya kitu fulani cha ovyo baba yupo ananiangalia. Kwa hiyo wewe kama mwalimu sasa, namna kuwaenda wale wachezaji, unatakiwa uwajue walikotoka, familia zao, mazingira wanayoishi, kwa sababu ukiwaweka karibu wale wachezaji unajifunza vitu vingi. Kuna mtu ambaye ana tabia ambayo amekuwa nayo kwao, huwezi kuanza kushindana naye na tabia yake, kwa sababu programu zako haziwezi kwenda vizuri. Unaweza kusema kimbia spidi ya 50, atakimbia 10 kwa sababu ana tabia ambayo ametoka nayo kwao huijui. Kwa hiyo unatakiwa uchukue muda wa kujifunza na kuwasoma na kuwatambua wachezaji ambao unawafundisha. Itakusaidia pia kutengeneza programu zako vizuri na kufanikiwa, kwa sababu kwanza mchezaji anapenda kuwa karibu na mwalimu ili afanye kile ambacho mwalimu anamtaka. Sababu wachezaji wengine wanapenda sifa kwamba mimi mwalimu ananipenda, anapenda kuniambia kitu fulani. Kwa hiyo ukimtengenezea yale mazingira ya yeye kujiamini na kutokuogopa wewe, nafikiri mambo yataenda vizuri. Ukishakutaanza kutaka kushindana na mtoto mdogo ambaye anaweza akatamka neno lolote ambalo ni baya likakuathiri wewe kama mwalimu na likamharibia yeye. Kwa hiyo kuepusha vile vitu ni vizuri pia kuwaweka karibu, kuwajua mazingira yao ili kuhakikisha kwamba unachokitengeneza, unachomtengenezea yeye kinafika vizuri na kinafika sehemu sahihi na kinafanyika vile ambavyo wewe unataka.
Wow. Hilo limeingia kweli kweli. Na umegusia hapa mazingira ya watoto wetu au wachezaji wengi ambao tunajua katika mazingira ambayo wanaishi. Ukiangalia kuna programs ambazo zinafanyika katika shule za kimataifa. Program nzuri nzuri tu, lakini pia kuna makocha ambao wanafanya programs za namna hiyo kwa gharama ya juu kutokana na mazingira halisi ya uendeshaji wa vituo vyao. Lakini sasa huku kwenye vipaji, Edna, tufanye nini? Vipaji vipo, hawana uwezo, hawana hizo facility, na si Dar es Salaam tu, bali wapo vipaji katika maeneo mbalimbali hapa Tanzania. Watoto wa kike tunawaona wanakuja kucheza sasa hivi, wanashine hapa, wametoka katika maeneo mbalimbali na sio Dar es Salaam hii, wametoka huko nje. Wangekuwa katika msingi bora mwanzoni, wangekuwa zaidi hapa tulipo. Sasa kuna eneo naona tunakwama, tunalitatua vipi? Kwa sababu hao wengi wanaosoma hizi international school sio wa Tanzania, na wakishasoma wakishafundishwa wanaondoka. Wa kwetu sisi kama mlioenda nao India.
Mimi nafikiri kwamba kwenye hao watoto wadogo kwenye hizi academy kuna sehemu ambayo sisi tunashindwa kuliweka hili jambo vizuri. Kufundisha watoto wadogo unatakiwa kwanza coaches uwe ni mtu ambaye una ubora wewe kama kocha kwanza. Lakini nimeona kwenye timu zetu nyingi za watoto labda mtaani au kwenye mashule ni tunachukulia wale walimu ambao wana level za chini ndio wanaweza kufundisha watoto. Hapo ndio shida ipo. Ukiangalia kwa huko wenzetu ambao wameendelea, Wanachukulia wale wenye level kubwa ndio wanastahili kufundisha wale watoto, kwa sababu mtoto msingi wa wale wachezaji uko kwenye ule wao kwa wao wakiwa vijana. Kuna vitu zile basic wanatakiwa kufundishwa vitu ambavyo ni bora. Sasa kama wanatakiwa kufundishwa vitu bora ambavyo vitawakuza ule msingi utakuwa bora kwenda juu, wataupataje tukiwa sisi wenyewe ambao tunafundisha hatuna ubora huo? Kwa sisi wenyewe tumeweka wale wachezaji wadogo ni kwamba wanastahili kufundisha na makocha ambao level zao pia ni ndogo. Ndio tofauti kwa hapo. Ndio maana unaona tunatumia muda mrefu sana kuwatengeneza watoto kuwa bora, kwa sababu hatufuatilii misingi ambayo inatakiwa. Kwa mfano tunachukulia labda hapa Tanzania, yule ni mwalimu anafundisha watoto, ukienda kuuliza level yake atakwambia labda ana leseni D, ana leseni C au ana preliminary. Yaani huwezi kukuta, ni asilimia chache sana kukuta coaches ambao wana labda leseni A, B wanafundisha watoto wadogo. Kwa hiyo tunatamani kuona coaches wale ambao ni bora, ambao wana vitu vingi kichwani vya mpira kuwafundisha wale watoto, kwa sababu ule msingi unahitaji, siku zote tunasema msingi imara ndio unajenga nyumba imara. Kwa hiyo tukiwa na makocha ambao ni bora wanatengeneza wale watoto wadogo, nafikiri tutatengeneza watoto ambao ni wazuri. Ukiangalia kwenye umri wa wachezaji, akishafika miaka 20, 18, tunasema akishavuka pale taa inazimika. Akivuka miaka 20 taa inazimika.
Babu.
Inazimika kwa maana gani? Hakuna sehemu ambayo unaweza kuingiza kitu kipya kwa mchezaji ambaye ana miaka 20 na kuendelea. Pale unaingia kwenye ushindani. Huko kwenye miaka 20 kushuka chini ndio sema kumtengeneza mchezaji. Akishindwa pale manake hawezi tena. Huku juu atakuja kulazimishwa tu kimbia, tutengeneze timu ya ushindani tukashindane hivyo. Kwa hiyo ni ngumu kuja kumpata mtu ambaye ana kipaji kwenye miaka 25, 27. Kwa hiyo tutengeneze namna sahihi ya kutafuta coaches ambao watawatengeneza wale watoto, kuhakikisha kwamba tutatengeneza wachezaji ambao ni bora, hasa kupitia kwa hao watoto wa kike. Mtaani kuna vipaji vingi ambavyo vinapotea kwa sababu hatuna namna nzuri ya kuwafundisha watoto. Nafikiri shida iko hapo.
Edna, nirudi kwenye swala ambalo hatujakutana na inaweza ikawa surprise kwako wewe, lakini kwangu mimi nimekuwa nikifuatilia mfululizo. Unanifahamu mimi na soka la wanawake kwa miaka kadhaa huko, na nimeona watu ambao wamepigania soka la wanawake na wameenda kujifunza ili kufundisha wanawake aidha wawe bora kuliko wao walivyokuwepo katika level hiyo, au kuweza kuzidisha ubora wa mchezo wa wanawake, soka la wanawake hapa nchini.
Ndio.
Wewe ukiwa mmojawapo, nafahamu kuna Esther Chabruma, najua kuna wengine sasa hivi wanafundisha Dubai huko, yupo Sofia Mwasikili na wengineo. Hebu niambie, soka la wanawake limezidi kuwa maarufu, lakini nimefuatilia timu inapokuwa inafanya vizuri, unashangaa timu inafanya vizuri, mfumo unakwenda vizuri, lakini unafika mwaka wale makocha walioifanya ile timu ifanye vizuri hawapo katika timu hizo. Na sipendi kwenda nje, nimeangalia kwa Simba Queens na nimeangalia kwa upande ambapo wa timu ulikuwa ukifundisha wewe Yanga Queens. Nini kinachosababisha haya? Najua kwamba kocha hired to be fired, lakini you bring a coach ambaye sometimes unaona kwamba anafanya zaidi ya yule aliyopita.
Mimi nafikiri kwa coaches ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Unajua, kwa mfano kama mimi niliwahi kujiuzulu Yanga na juzi kati hapa tumekubaliana, tumefanya makubaliano kuvunja mkataba.
Ndio.
Ni vitu ambavyo kwa coaches vinatokea, lakini kuna namna ambavyo hivyo vitu hauwezi kuvikwepa. Na siamini sana mwalimu kuwa kwenye timu muda mrefu, labda pengine anaweza sana au ana baadhi ya mapungufu, labda ndio maana kaondolewa. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano sisi coaches wa wanawake, asilimia kubwa ni wale ambao tulikuwa wachezaji wa zamani, tumechangia kwenye kuboost mpira wenyewe wa kike. Kwa mfano kama mimi nilikuwa sehemu ya waanzilishi wa mpira wa wanawake, pengine timu ya taifa, na sikucheza kwa muda mrefu sana kwa maana mafanikio makubwa.
Ndio.
Na kuna watu ambao wamecheza kwenye mafanikio makubwa ambao sasa hivi ni makocha, kama ukimwangalia kama Esther Chaburuma, ukimwangalia Sofia Mwasikili, ukimwangalia Fatuma Omari. Lakini unapokuja kwenye tasnia ya ukocha, mimi nimekuwa bora kuliko wao, labda nimewatangulia. Inawezekana sio bora, lakini nimekuwa mbele yao.
Umekuwa mbele yao kabla ya hawajafika pale.
Lakini wao katika kucheza walikuwa wamefanya vitu vikubwa kuliko mimi. Kwa hiyo ukiangalia ndio tunaanza. Kwa hiyo changamoto hatuwezi kuzikwepa, lakini mimi naamini hizi changamoto ambazo tunakutana nazo zinatukuza sisi, zinatubusti kuona kwamba tunakumbushwa kwamba labda kuna maisha baada ya haya, unatakiwa ujipange vipi. Kwa mfano Unaweza kuona, unatamani kuona leo labda kwenye vilabu vya Tanzania coaches wanawake wanafundisha, aidha labda wasaidizi au wanafundisha kama makocha wakuu. Umeona kuna changamoto. Nimekuwa kwenye ligi misimu mitatu nafikiri, nilikuwa kocha peke yangu, kocha mkuu kwa upande wa wanawake kwenye ligi nzima. Mimi nilikuwa kocha peke yake mwanamke ambaye nilikuwa naongoza timu kama Yanga Princess. Lakini sasa hivi unaona coaches wengi wapo wasaidizi, akina Sofia Mwasikili huko Simba, Esther Chaburuma huko Yanga, Sofia Mseti alikuwepo akaondoka. Tunatamani kuwaona wanasimama kwa miguu yao, kwa sababu sitaki kuamini hata vilabu ambavyo sio vikubwa kwamba hatuna uwezo wa kuvifundisha, lakini namna ambavyo sisi unajua ukiwa unakuza taaluma yako, kuna namna itafika unatakiwa ujiboreshe wewe, na kuna wakati inabidi ujiboreshe wewe na kupata maslahi. Kwa hiyo nafikiri pengine tunapaswa tusiamini sana katika maslahi, tuamini katika kujiboresha sisi, kuona ni namna gani ambavyo tunaweza kuwa bora, kwa sababu tuna changamoto nyingi, tuna vita nyingi huku nje, watu wanasema labda pengine wanawake hawawezi, lakini tunapaswa kuonyesha kiwanjani. Tunapaswa kutoka mbele na kusema tunaenda kusimama, tunaenda kufundisha mpira na tunawaaminisha watu kwamba tunaweza. Inawezekana tusifike kwenye ile 100% ya kwamba Edna ni bora, ni kocha mzuri, lakini tunaweza kusogeza zile asilimia kutoka labda 50 kwenda kwenye 60, kwa sababu mpira ni ule ule ambao hakuna kozi ambayo inasema hii ni kwa ajili ya wanawake peke yao. Kozi ya kocha ni inajumuisha watu wote. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kuamua sasa kusimama na kuamini kwamba tunaweza. Kwa mfano, kama ambavyo mimi natamani kufundisha timu za kiume, nimeshafundisha mpira wa wanawake, natamani kupata ladha mpya, kuona namna gani ambavyo naweza kupata uzoefu kwenye mpira wa wanawake au wanaume, kwa sababu unapozungumzia football kuna wakati inabidi ujumuishe yote bila kujali gender, huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Na sisi kama coaches tunatakiwa sasa tujitathmini sisi wenyewe kwamba tunaelekea wapi. Tusilemee tu kwa kusema kwamba tunataka tufanye kazi kwa kubebwa, kwamba kwa sababu Edna ni mtoto wa kike tumpe nafasi. Mimi nataka kusimama kwa uwezo wangu. Sio nyakati tena za kusema kwamba Edna apewe kazi tu kwa sababu ya jinsia yake. Nataka nisimame kwa sababu ya uwezo wangu. Hilo swala la jinsia hiyo ni second option, lakini natamani kuwa bora, sio mimi peke yangu, pamoja na wenzangu ambao tuko kwenye tasnia hii, kwa sababu unapozungumzia kukua kwa soka la wanawake unagusa waamuzi, unagusa wachezaji, unagusa viongozi wanawake, unagusa makocha. Kwa hiyo tunaona, afu ukiangalia nchi inaongozwa na mwanamke. Kwa hiyo tunapaswa na sisi kwamba kama rais wa nchi anaweza kuongoza Tanzania nzima na akaongoza vizuri, kwani sisi tusisimame? Na aongoze tu kwa sababu ya jinsia yake, anaongoza kwa sababu ana uwezo na anaweza. Kwa hiyo na sisi sasa tujitathmini, tupambane, tuhakikishe kwamba tunakuwa bora, tusimame kwa taaluma yetu na sio kwa jinsia yetu.
Edna, kwa nafasi uliyokuwa nayo, ligi karibu inakwisha, watu wakiweka dau hapa, timu ya wanaume, timu nyingi zinapanda daraja, timu nyingi zipo na zimebadilisha makocha mara nyingi. Umeona wakati umefika wa wewe kujaribu changamoto mpya pia ya kufundisha timu ya wanaume,
Mimi natamani hivyo, lakini kwenye wameniambia labda wakatokea watu wanahitaji nifundishe kwenye timu yao. Mimi kuna namna ambavyo nimejiwekea standard zangu kwenye ikitokea kwenye mpira wa wanawake au kwenye mpira wa kiume. Kwenye mpira wa wanaume sitaki kulenga sana kwenye maslahi, kwa sababu ndo kwanza nataka nijaribu kuingia humo. Lakini kwenye mpira wa wanawake kuna standard zangu ambazo nimeziweka, yani sitaki kuwa tu kocha mtu anaweza akanyanyua tu simu akakwambia, "Edna, uko wapi? Kwa sababu sasa hivi hauna kazi, njoo tu tutakulipa hiki kidogo, njoo." Unajua kwenye mpira wa wanawake mimi nikienda kwenye timu yote mimi ni brand, kwamba mtu anajua Edna ameenda sehemu fulani, kuona mimi nakuwa kama vile nakuwa na watu wengi wananifuatilia. Kwa hiyo sitaki kujiweka kwenye level ya chini sana kwenye mpira wa wanawake. Wakati mwingine ukiwa umejitathmini wewe kama wewe na kujiweka kwenye level kubwa, watu watakuheshimu, kujua kwamba nikitaka kumfuata Edna napaswa kujipanga. Lakini sitaki kujiweka kwenye kocha wa labda wa namna ambavyo mtu anaweza kunichukulia kirahisi rahisi.
wa kunyenyekea.
No, hapana, sitaki kufikia huko, kwa sababu hata hapa ambapo nimeondoka Yanga kuna baadhi ya timu ambazo zimenifuata na wakataka nikafundishe timu zao, lakini Namna ambavyo wanakuja na vile ambavyo naweka kile ambacho nakihitaji mimi, mtu anaona kwamba mbona kama huyu mtu ana mahitaji makubwa sana, kwa nini nimeweka vile? Nimeweka vile kwa sababu tunaona sasa hivi wachezaji mpira labda wanalipwa vizuri, umeona wamejikuza wao na kujiweka kwenye level kubwa, wanafanya kazi kubwa kiwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo kama wachezaji wao wamefikia kwenye level hizo, na sisi coaches tunapaswa sasa tujiweke kwenye level hiyo. Tusiwe kocha tu kwamba ikipigwa tu simu moja, yani wewe una maamuzi, unaona ngoja tu niende kwa sababu sina kazi, ngoja tu yani kuliko nikae hivi hivi, ngoja nikapate hiki kidogo. No, tunapaswa kujitathmini kuona kwamba yule kama unaweza kumfundisha mchezaji ambaye ni bora, ni mkubwa, ambaye anatakiwa kudeliver kitu kizuri kiwanjani. Kwa hiyo na yeye kujiweka kwenye ile level kwamba yule Patrick aweze kucheza vizuri mpaka mimi nimtengeneze. Kwa hiyo natakiwa niumize kichwa kumtengeneza Patrick ambaye analipwa vizuri. Kwa nini mimi silipwe vizuri ambaye namtengeneza Patrick? Kwa hiyo nimejiweka kwenye standard hiyo. Lakini ukiangalia kwenye mpira wa wanaume, sitaki kuweka sana maslahi mbele, nataka kwenda kujifunza na kuona kwamba niko kwenye level gani. Kwa hiyo ningetamani hata pia ningepata timu ya kujitolea kwenda kufundisha bila kujali sana napata kitu gani, kwa sababu coaches ni muda wote unatakiwa uwe field, unatakiwa ufanye kazi.
Changamoto kuikabili.
Kukaa hivi muda mrefu sio afya kwa career yangu. Natakiwa niwe kiwanjani niwe nafundisha, kwa sababu football ni pana, inahitaji kujifunza kila siku. Huwezi kupata vitu vipya kama hauko kiwanjani. Kwa hiyo natamani kufundisha mpira wa wanaume kwa maana kujifunza zaidi, kuona mimi nimefika kwenye level gani. Inawezekana nikawa najiona ni kocha mzuri kwa sababu nipo kwenye mpira wa wanawake ambao ndo kwanza unaanza. Kwa hiyo nikienda kwenye timu ya wanaume naweza kujitathmini na kupata uhalisia wangu kwamba uwezo wangu uko kwenye kiwango gani. Kwa hiyo ikitokea timu ya wanawake nitafundisha, ikitokea pia ya kiume nitafundisha kuona ni jinsi gani naweza kupata uzoefu.
Na unisaidie hili Edna. Ni neno zuri kabisa. Jamani, Edna yuko sokoni hapa. Mimi sio wakala lakini ana standard zake. Edna, coaches wa timu nyingi tukiangalia za wenzetu wakiwa wanatoka eneo moja kwenda eneo nyingine, ana benchi lake, ana msaidizi wake, yani kwa maana assistant coach kwa upande wa labda takwimu na vitu kama hivyo, kuna assistant coach kwa upande wa magolikipa na vitu kama hivyo. Ugumu uko wapi hapa kwetu Tanzania?
Kwanza hiyo Tanzania haipo. Tanzania hiyo haipo.
Kwa nini?
Kwamba eti kocha anaajiriwa sehemu,
Kwamba mimi nakutaka Edna, unaniambia bwana, mimi nina kikosi changu ndo nafanya nacho kazi vizuri, nina kocha wa makipa, nina kocha wa viungo, yani hawa ndio nataka niondoke nao
haiwezi. Unajua namna ambavyo mpira wetu wa Tanzania unaendeshwa, kuna namna yetu ambayo tumeizoea sisi kivyetu vyetu, kwa sababu ukiangalia hata kwenye issue ya usajili, nafikiri kuna kiongozi mmoja aliwahi kunukuliwa akisema kwamba sisi viongozi ndio tunafanya usajili.
kivyetu vyetu.
Kwa hiyo kama unaamini viongozi wanafanya usajili, yani kocha unapewaje room ya kuja na wasaidizi wako? Kwa sababu unajua kuna wakati unafika labda timu inakuhitaji wewe Patrick, bwana tunamhitaji Patrick aje kuwa hapa kama coach, lakini watu wana safu yao ambao utaona wakiwa kwenye kikao wanasema Patrick, wanataja jina, sawa, huyu mwache ana shida huyo, Edna mwache huyo hapa, labda tunaweza tukampa room ya kuchagua tu labda msaidizi wake namba 1 au mengine atuachie sisi. Kwa hiyo kwa Tanzania kuna namna ambavyo vilabu vyetu vinaishi maisha ambayo sisi tumeyazoea. Kwa hiyo usitegemee utaenda sehemu ukasema mimi naenda na benchi langu la ufundi. Kuna watu wako kwenye vilabu haujui wamefikaje. Pengine labda kuna viongozi ambao labda wameletwa na afu unaanzaje kuwaondoa. Kwa hiyo Tanzania ukiajiriwa unaenda wewe, kama ikitokea sana umesaidiwa, labda kocha mmoja msaidizi, hapo ndo umesaidiwa sana, lakini hao wengine hao wala hawakuhusu. Kwa hiyo kwa Tanzania bado hatujafikia kwenye, sio kwenye mpira wanawake tu, hata kwenye vilabu vikubwa vya vinavyocheza ligi kuu ya Tanzania ni ngumu sana kwenda. Hata ukiona coaches wanakuja hapo kutoka labda nje ya Tanzania, hata utasikia anakwambia nakuja na benchi langu la ufundi, lakini hilo benchi halitimii. Pengine lina msaidizi labda na kocha labda wa viungo huko, si daktari, sijui kocha labda watatu, kocha wa nini, daktari, wote unawakuta wako pale, kwa sababu kuna watu, unajua mpira wa Tanzania ulivyo, ikifika kipindi ambacho watu hawakuhitaji, labda mmoja wanaweza kwambia labda timu fulani imevunja benchi zima la ufundi, kumbe alikuwa hamtaki Patrick, Alafu akija kutangaza wale wote wanarudi kwenye pale eneo la Patrick ndio linabadilika peke yake. Kwa hiyo kuna namna hiyo ambayo tunafanya kazi Tanzania, tumezoea ndio hivyo. Na mimi sio muumini sana wa kufanya kazi labda kusema nitaenda sehemu nataka benchi langu la ufundi. Kwa sababu gani? Unajua, kwanza ukienda sehemu kufanya kazi usiwe na mawazo sana kwanza kufikiria kuwafukuza watu kazi. Yaani usifikirie kwamba mimi nikienda pale nikimkuta Patrick nitamuondoa. Yaani fikiria kwanza katika utendaji wa mtu. Usifikirie sana kuhusu mtu, kwa sababu ukisema leo mimi naajiriwa sehemu hivi, unafikiri huko nyuma kuna watu wangapi ambao mimi wananifahamu, ambao wako karibu ya kwangu mimi, labda ni makocha wanahitaji kufanya kazi, ambao labda wanahisi Edna akienda sehemu fulani atanichukua. Unafikiriaje wale ambao umewakuta pale ambao labda hiyo timu wamefikisha hapo ulipo, afu unafika tu ghafla unaambia nyie tokeni, mimi naingia na watu wangu. Kwa kuna wakati mwingine inabidi uheshimu kile ambacho watu wengine ambao umewakuta pale ambao wamekufanya mpaka wewe ukaja kuonekana ukaipata hiyo kazi, basi wape heshima yao, kwa sababu umewakuta pale, wameweza kuijenga timu ambayo wewe umeikuta imekupa ajira. Kwa hiyo wakati mwingine usifikirie sana kuwaondoa watu kazini. Nafikiri kila binadamu ana mapungufu yake ambayo anaweza kusaidiwa akafanya kazi vizuri. Mimi naamini mapungufu ya mtu hayaondoi uhalisia wake, bali anapunguza tu ufanisi wa kazi.
Kwa hiyo rahisi kwamba bora tuendelee na kivyetu vyetu au tunatakiwa tuanze kubadilika taratibu?
Hapana, hatuwezi kubadilika kwa sababu ukisema kwenye mpira tubadilike, kuna vitu vingi vitakuwa viendi. Kwa hiyo tuishi vile ambavyo tumejitengenezea namna yetu ya kivyetu vyetu Tanzania, tuende nayo hivyo hivyo, kwa sababu tunaamini kila mtu anaishi kwenye maisha ambayo anaamini yeye anampa furaha. Kwa hiyo kwa sababu tumekuwa hivyo, tuende na maisha yetu ambayo tumeyazoea.
Okay, maandalizi ya wachezaji. Tunaweza kuangalia kwamba umezungumzia hapa mchezaji anaweza kuwa bado na kiwango kizuri katika ligi ya soka Tanzania, iwe kwa wanawake iwe kwa wanaume. Lakini kwa kuwa watu wamekuwa wakimuona muda mrefu tayari wanamuona huyo ni mzee. Lakini kwa nini pia hawa wachezaji wakiwa katika hizi timu, vilabu haviwaandalii mazingira ya kuanza kupata vyeti vya ukocha wakiwa bado wapo katika hatua za mwisho, miaka yao mitatu minne? Tunaangalia nje ya Tanzania huko, unashangaa mtu katoka baada ya muda mfupi tayari amekuwa kocha na ana leseni ya kufundisha ligi kuu.
Mimi nafikiri hiyo ni kwa wachezaji wenyewe, kwa sababu unapoajiriwa kwenye klabu manake pale hakuna undugu, sio? Wewe unaenda kazini, na watu wanasema urahisi wa kupata kazi ni ukiwa kazini, sio? Kama mchezaji ambaye mwenyewe anacheza na anaona kwamba career yangu inaelekea mwishoni, kuna vitu anapaswa kama yeye ajue kwamba yeye anapenda kufanya nini baada ya kuondoka kwenye mpira. Nataka nikupe mfano mmoja. Kama mimi nimeanza kusoma coaching 2005, ndio nimechukua, nimesoma 2004 preliminary, 2005 nimechukua intermediate kabla mtaala hujabadilika, sio? Kwa hiyo nilianza kuchukua zile kozi wakati mimi nacheza mpira, na ni kwa sababu kuna watu walikuwa wananiambia kwamba hizi kozi zitakuja kusaidia baadaye na unaweza kuja kuwa kocha baadaye, kwa sababu kwenye mpira wenu wanawake hakuna makocha. Kwa hiyo nimesoma kozi nyingi za utawala wakati nacheza, nimesoma kozi za coaching, na ukiangalia nimesoma intermediate 2005 tuseme, nimekuja kuchukua leseni C 2015, umeona umbali hapo eh? Na nikaja nikapata B 2016, juzi nimepata A. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilijiandaa nacho kujua kwamba nikiondoka kwenye mpira kama mchezaji nitakuja kuwa kiongozi. Na kozi za utawala ambazo nimesoma, kwa mfano mimi nilikuwa niko Morogoro, nilikuwa mwenyekiti wa soka la wanawake mkoa wa Morogoro kwa kipindi cha miaka 4 na zaidi. Sasa hivi nimekuwa kama kocha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa navisoma vinanisaidia sasa hivi. Na ukiangalia kwenye, nikisema nabaki kwenye utawala naweza kufiti kwa sababu nimesoma hizo kozi, nikisema kwenye coaching naweza kubaki kama coach. Kwa hiyo wachezaji wenyewe ndio wanapaswa kujitathmini na kujua kwamba baada ya hapa nini kinafuata. Lakini ukisema kwamba viongozi ndio waandalie wachezaji wa mazingira, kwa mfano kiongozi yuko kwenye klabu kwa muda wa miaka 4 au miaka 2, wewe labda umekaa pale kwenye klabu zaidi ya miaka 6, kiongozi naye anafanya kazi pale, muda wake ukifika ataondoka. Ni ngumu viongozi wote kuanza kufikiria kumtengeneza Patrick aje kuwa kocha, kwa sababu pengine hawezi kuwa anafikiria hivyo vitu kila wakati, lakini mchezaji mwenyewe anaweza kujua Kwamba hapa nilipo sasa hivi nini ambacho nitakuja kufanya baadaye. Kwa hiyo natakiwa nijiandae mimi kama mimi kuona career yangu isiishie njiani kwenye kucheza tu, nikitoka hapo na switch kutoka labda kuwa mchezaji na kuwa kocha, labda nitakuwa kiongozi, nitakuwa nani hivyo. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lipo kwa wachezaji wenyewe. Vinginevyo utaishia tu kusema kwamba mimi nilicheza mpira zamani, nilipata hela, alafu huna heshima yoyote mtaani kwa sababu watu wanakudharau kwa sababu wanakuona upo tu unatembea tembea, yani hivyo. Kwa hiyo mwenyewe ukijiandaa nafikiri inaweza kusaidia baadaye katika career yako ya mpira.
Hongera kwa hii. Makocha wangapi wa kike wana A sasa hapa Tanzania?
Mimi peke yangu nafikiri.
Mbona sijakusikia kujisifia? Kawaida najua kwamba wewe ungojee kusifiwa, lakini nimeshangaa umezungumza kwa udogo sana Edna. Hongera sana. Kwa hiyo ina maana kwamba hapa naongea na kocha mwanamke wa kwanza kupata daraja la A na ambaye yuko tayari kufundisha, kujaribu changamoto mpya ya kufundisha timu ya wanaume katika Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara,
Mimi najua kwenye hiyo A yangu niliokuwa nao mimi sitaki sana kuisifia kwa sababu yenyewe inajieleza, yani yenyewe imejitosheleza. Yaani sihitaji kutumia nguvu kubwa sana kuizungumzia kwa sababu kwanza nachukulia ni level kubwa sana kwangu mimi, lakini natamani kuizungumzia pale ambapo nitaanza kuifanyia kazi. Yaani mimi kiu yangu ni kuiona ile A yangu niliokuwa nayo, basi nakuwa na uwezo mkubwa kama kile cheti changu. Kwa hiyo nahitaji sasa, nimeshapata kile cheti, kuona kwamba najitengeneza kuwa bora kama kile cheti changu, ndio sasa naweza kutoka kifua mbele niseme kwamba nalinga kwamba sasa hivi nina A na na uwezo mkubwa wa kufundisha. Lakini so far kwangu mimi ni kitu kizuri na nafurahi kuona nimefikia kwenye hiyo level. Natamani kuwaona vijana wenzangu hasa watoto wa kike kufikia huku. Najua sio jambo dogo na haiwezi kuwa rahisi, ni ngumu, lakini naamini wana uwezo wa kupambana kufikia huku, kuwa kwenye level kama hii. Tunataka tulete mapinduzi kwenye mpira, tuwe na coaches wengi wa kike ambao wana level kubwa, tuende na sisi tukafundishe timu za wanaume kama ambavyo wanaume wanafundisha kwenye timu zetu za kike.
kama walivyo waamuzi ambao wanazidi kuongezeka katika Ligi Kuu ya Soka ya Tanzania.
Yeah, ni kweli. Kwa hiyo kwetu sisi utasikia leo labda kwamba utafurahi siku moja kuona Edna labda yuko Azam au yuko Singida au labda yuko Simba wanaume, yuko sijui Prison, kuona labda na Fatuma au Esther Chaburuma kwenye timu za wanaume. Hata kama hatukuanzia kuwa makocha wao, tunaweza tukawa labda ndio wenzetu kule unakuta benchi lina watu zaidi ya 11 huko, kuna msaidizi wa kwanza, msaidizi namba 2, kuna kocha viungo wa nini.
Yeah.
And siku moja labda mwalimu wetu mpira wa Tanzania, mtu anakuwa kama manager kama ilivyokuwa Ulaya. Manager kule anakuwa anaangalia kwamba kule kuna mtu wa fitness, si kuna nini. Sasa sisi huku kocha anakuwa kocha ndo anafanya kazi zote kiwanjani, anasaidiwa na baadhi ya watu wawili watatu. Kwa hiyo tunatamani kuona na sisi tunakuwa wengi, tunaenda kwenye mpira wa kike, wanaume tunafundisha. Tusijiweke sana kwenye jinsi yetu ya ukike kuona kwamba tunapaswa tu kufundisha watoto wa kike. Kwa hiyo natamani kuona siku moja na sisi tunafundisha timu za kiume.
Nadhani na mimi natamani sana nikuone ukiwa hapo, na huku nikiwa natamani ule utamaduni wa benchi la ufundi ubadilike.
Siku nikienda kufundisha timu ya wanaume, timu yangu itakuwa bora sana.
Naamini.
Unajua ni kwa nini?
Hebu niambie, utasikilizwa sana
Yaani hapana. Unajua watoto wa kiume wanawapenda sana mama zao. Kwa hiyo mimi nikienda kufundisha timu ya kiume, kazi itakuwa rahisi kwa sababu wale watakuwa waniheshimu kama mama na watajua kwamba mama anasema tufanye kitu fulani. Kwa hiyo nao watajisikia proud kwamba tufanye kitu kizuri ili tumbebe mama yetu. Ni kama sana mimi kwa sababu napenda sana kuishi na watoto wa kiume kwa sababu ni marafiki zangu, naweza kusema hivyo, kwa sababu unajifunza vitu vingi vingi, mazingira, namna ya kudili na watoto wa kiume.
na unawamudu sana kisaikolojia.
Kwa hiyo nikienda kufundisha mpira wa kiume kwangu itakuwa ni kazi rahisi tu.
Edna, hitimisho sasa liko hivi. Mmeenda Marekani na najua hizi program waga zina mabadiliko. Nini hitimisho? Mnakutana na ubalozi tena, na je, kuna makocha kutoka Marekani watakao kuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuona yale ambayo mmejifunza?
Mimi nafikiri baada ya kufanya yale mafunzo tumerudi na kuna siku ambayo tumepanga tutakuwa na kikao kukutana na watu ambao walitupeleka kwenye hiyo kozi. Nafikiri baada ya pale tutazungumza tuone nini sasa kinaendelea baada ya kurudi sisi na kwenda kwa baada ya kutoka kwenye hayo mafunzo, kwa mrejesho tujitathmini nini ambacho tunaweza kufanya kwa ajili ya kuendelea kile ambacho tumekifanya. Kwa hiyo Siwezi kuweka wazi sana nini ambacho kitaendelea mpaka ambapo tutakuwa tumefanya hicho kikao cha tathmini ya safari yetu, kuona nini ambacho tumekipata, tumefikia wapi na wapi tunaweza kuendelea kwa ajili ya kuendelea kukuza haya mahusiano mazuri na kuendelea kupata elimu zaidi. Kwa hiyo nafikiri baada ya hapo tutapata mwanga nini ambacho kitakuwa hapo mbele yetu.
Aha. Na kwa wenzako ambao umerudi nao, nini ilikuwa wakati wa kufurahisha tukiondoa mamsosi?
Kulikuwa kuna kwanza tulienjoy sana, tulienjoy kwa sababu unajua tukiwa hapa kwetu nyumbani hatupati muda mwingi sana wa kukutana. Kwa hiyo unapokuwa kwenye nchi za wenzetu, kitu cha kwanza ni umoja. Tunaunda umoja ambao tunasikilizana vitu vingi. Kwa hiyo tulikuwa tunaenjoy na kuamini kwamba sisi tumekutana kwenye nchi ya watu, tunapaswa kuonyesha watu upendo wetu na namna ambavyo tunaweza kusaidiana, kwa sababu unapokuwa kwenye safari kama ile, kila mtu anakuwa na tabia zake. Mmekutana kwa ajili ya mafunzo tu, kwa lakini mshakuwa kwenye nchi za watu mnailazimisha ile kuonekana kwamba sisi tabia yetu zinafanana, tusimwache huyu, tuwe tunaenda kwa pamoja, tumeshikana mikono kuhakikisha kwamba kile ambacho tumekifuata hapa, kila mwenzetu anapata kile ambacho kimemleta hapa. Kwa nyakati ambazo zilikuwa zilitufurahisha sana ni wakati ambao tunakuwa tuko off. Tunakuwa labda tunaenda, hasa tulipokuwa tuko Miami, tumetembea sana pale Miami tukiwa tuko off, hasa tukienda kule bichi, tunaenda kule tunacheza mpira, tunacheza mziki, tunaogelea, tumeenjoy sana. Kwa hiyo tumeshare vitu vingi vingi ambavyo kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui wala labda washiriki wenzangu walikuwa navyo tukiwa hapa Tanzania, kwa sababu hatukutani. Kwa hiyo tumeenda kule tumejua kila mtu tabia yake, na mmoja ya watu ambao walikuwa wanafurahisha kule, unaona kuna watu wanaishi, unajua kocha ambao wamecheza mpira, zile elementi za kiuchezaji huwa ni ngumu sana kutoka.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati kuna moment fulani ambazo kwa tunazifurahia, labda mtu anachekesha chekesha, anaongea vitu vya ajabu ajabu vya ovyo vya kufurahisha.
Wewe atakuwa Musa Mgosi tu.
Musa Mgosi naye ana matatizo yake mengi tu, yani ni mtu ambaye anafurahisha kusema kweli. Mimi ni mmoja wapo ambao nilikuwa na wasema na waboaboa sana, yani nawachokoza chokoza sana kwamba nikikuta sehemu labda wako serious hivi nawaambia vitu vya kuchekesha, saa nyingine wananikasirikia, wanacheka, lakini mimi ni mtu ambaye niko hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni moment ambazo nilizifurahia. Ukiangalia akina Sofia, akina Fatuma, akina Mgosi, akina Nyerere, akina Chabu, yani wakati mwingine wa kucheza mziki tunaanza kuona kumbe fulani anaweza kucheza mziki.
John Mashaka alikuwa anajua kucheza muziki mche.
John Mashaka anaweza. John Mashaka ni mtu ambaye alifanya safari yetu ikawa bora sana, kwa sababu ni mtu ambaye anachekesha sana, yani ukimuona, yani tukikaa bila John Mashaka tunaona kama tumepungukiwa kitu fulani hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama alibeba safari kwamba tangu mwanzo kwenye safari kuna vitu vingi sana nimekumbuka ambavyo alikuwa yule mtu aisee ni mtu mzuri sana kwenda naye, kuwa naye sehemu. Tangu mwanzo. Unajua safari yetu ilikuwa ndefu sana kwa sababu tulipitia Doha. Kwa hiyo Doha kwenda Texas ni kama masaa 17 kwenye ndege. Kwa hiyo hasa kule kwenye ndege unajua yani John si nimeweka kwenye level gani, lakini ni mtu ambaye alifanya safari yetu ikawa nzuri na ikawa fupi pamoja kwamba ilikuwa ndefu. So far washiriki wote walikuwa ni watu ambao walifurahisha, tulifurahia kwa pamoja, lakini John kwangu mimi alikuwa ni the best katika wote ambao tulisafiri.
Haya bwana, huyo ni Edna Lema, Jose Mourinho wa kike wa Tanzania. Huyu ni mtu ambaye alinipigia kwenye status akawa anauliza hivi huko sasa hivi ni saa ngapi huko nyumbani? Na sasa hivi amerudi hapa nyumbani sana, zielewa tunaenda naye sambamba.
Da, sasa hivi unajua napata shida sana unajua.
Saa bado imekaa sawa sasa?
Yani sio no, yani silali vizuri kwa sababu yale masaa ya Marekani bado bado yako kichwa changu.
Yeah, baada ya kufikia.
Wakati mwingi sasa hivi nalala masaa machache sana kwa sababu sijazoea bado kujua ni muda gani usiku, ni muda gani mchana. Yani naona tu kwamba ukitoka nje huko jua linawaka, kuna wakati naona giza, lakini yale masaa kidogo yananichanganya. Kwa hiyo sijaweza kulala vizuri. Nafikiri pengine labda mwezi ukimalizika naweza kurudi kwenye hali yangu ya kawaida.
Yatarudi. Bin Zuberi mwanzoni ilikuwa hivyo, lakini kwa kuwa sasa hivi yeye kwa mwaka mara moja, mwaka mara mbili, amekuwa kila siku akienda zake Unyamwezini, masuala ya masaa sasa hivi hamna. Labda tu ataangalia leo nitoke nimepiga raba gani, nimepiga t-shirt gani kutokana na hali ya hewa iliyoko nje. Edna Lema, Jose Mourinho wa Tanzania. Kwa makocha au timu za Tanzania, Jimbo liko wazi, kocha wa kike mwenye leseni ya A akiwa amerejea hapa nchini pia baada ya kuongeza ujuzi na makocha wenzake kule nchini Marekani. Shukran sana kwa mtazamaji wa Wednesday Night Live. Miaka 10 damdam, tukutane wiki ijayo.